Na maneno na nashindwa kupata maneno ya karibu mazuri ya kuyasema ni kwenye shughuli za maombolezo ya misiba, na sababu kadhaa. Moja ni kwamba hata ukisema nini kwenye misiba hakuna uwezekano wa kufuta kabisa huzuni ambazo huwa zimewajaa wale waliofiwa na mpendwa wao. Naweza tu kuimagine huzuni, simanzi na mzigo mzito mioyoni mwao ambao watoto wa marehemu mama yetu Grace wanaupata sasa hivi. Tunachoweza kuwafanya ni kuwaombea na kuwapa maneno ya faraja. Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Lakini pili, ukija kuongea baada ya wazungumzaji wazuri kama baba wa kiroho wa marehemu Mchungaji Mwamposa, watu wanakuwa wameshapata chakula chote cha kiroho. Jambo moja tu ambalo naweza kuliongeza, imeandikwa na tunakumbushwa kila wakati, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Najua dunia ina mambo mengi, au wakati mwingine kwamba hii ni safari na kwamba kila mmoja wetu atarudi kwa muumba wake siku yake itakapofika. Kifo kinatakiwa kuwa ukumbusho tosha wa jinsi ambavyo mwanadamu anatakiwa kuwa karibu na muumba wake. Na waona mna nyuso za huzuni, tumemsindikiza mama yetu, na inaonyesha jinsi ambavyo aliishi maisha yake vizuri, akiwapa ushirikiano wote waliokuja kwenye njia yake, waliowahi kukutana naye. Na hili linaonyeshwa na jinsi ambavyo mmejitokeza na jinsi ambavyo nyuso zenu zimejaa huzuni, lakini kifo chake kitukumbusha kwamba na sisi tuko kwenye njia hiyo hiyo. Nazo salamu za Mheshimiwa Waziri Dr. Damas Ndumbaro ambaye yuko safarini nchini Cuba, anawapa pole wafiwa wote, anawapa pole wana sanaa za maigizo, na angependa kuwa na sisi leo, lakini majukumu mengine yamemkuta yuko mahali pengine ambapo ameshindwa kuhudhuria. Nikiunga ambapo amesema, kwanza tunashukuru kwa kulianzisha jambo la kuhakikisha tunamuunga mkono Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye alianzisha mfuko wa utamaduni na sanaa unaowanufaisha wasanii wote kwa kuanzisha mfuko wa waigizaji. Tunashukuru kwa mchango wako. Na mimi kama ambavyo umesema ulipotangulia hapa ni kwamba nitahakikisha nasimamia mfuko huu unakwenda kuwa na manufaa, unakuwa mfuko mnene mnene ambao utawanufaisha wasanii wa sanaa za maigizo. Jambo ambalo kwa sasa tunalifanya ili kuhakikisha kwamba tunawarahisishia maisha wasanii, wana utamaduni na wana michezo wa nchi hii, kama ambavyo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametuelekeza sisi wasaidizi wake. Kubwa tunalofanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tuko katika maongezi ya mwishoni mwishoni na wenzetu wa mifuko ya hifadhi za jamii ili kuhakikisha wasanii, wana sanaa, wana utamaduni wanaweza kuchangia kwenye mifuko ya hifadhi za jamii kwa hiari, ili hatimaye kwa sasa wasanii wa nchi hii nao wapate kuwa na mafao. Tuko katika hatua za mwisho, na tukifika mahali ambapo tunaweza kuwaambia kitu cha kushikika, ndugu wasanii, tutawaambia na tutawaelekeza kitu cha kufanya, ili hata kazi ya sanaa inapokuwa imepungua moto wake kwa msanii mmoja mmoja, basi angalau wawe anaweza kupata mapato ya kutoka kwenye mafao yake ambayo amejiwekea wakati wote alipokuwa anafanya kazi za sanaa. Kwa mara nyingine tena niwape pole sana, nawaombea ustahamilivu, nawaombea ushujaa wa mioyo yenu, na tunachoweza kufanya sasa hivi ni kumwombea mama yetu Grace Mapunda ili Mwenyezi Mungu ampokee na muweke mahali pema peponi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.